Kiba na Diamond Platnumz wamefikia pabaya kabisa, na ugomvi huu ukiendelea hivi basi itakuwa ni ngumu sana siku moja Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz kukaa chini na kusema kwamba sasa hivi tukae chini na tupatane. Hilo ni jambo ambalo itakuwa haliwezekani kabisa kutokana na maneno mbalimbali ambayo Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz wamerushiana jana, na ambaye zaidi msanii Diamond Platnumz ameingia pabaya sasa, ameingia hadi kwenye familia ya Ali Kiba, na mara nyingi sana ugomvi familia ikiingizwa, ugomvi huo unakuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu familia inakuwa imeingizwa katika huo ugomvi. Na jana mara ya kwanza kabisa kuna siri ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameitunza kwa muda mrefu sana kuhusiana na Ali Kiba pamoja na mkewe, lakini jana kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz amefunguka mazito kuhusiana na Ali Kiba pamoja na Bi Amina. Hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa hatukutegemea kwa sababu Bi Amina tulikuwa tunaona kama ni mwanamke ambaye hana mambo mengi na vitu kama hivyo, lakini kumbe Diamond Platnumz kuna vitu alikuwa ametuficha na jana ameviweka wazi kabisa. Kupitia Instagram ya Diamond Platnumz aliweza kuandika vitu vingi sana akimjibu Ali Kiba, lakini alikuwa anajisifia kwamba yeye Diamond Platnumz ameshamshinda Ali Kiba vitu vingi sana, ijapokuwa Diamond Platnumz amemkuta Ali Kiba kwenye mziki na lakini Diamond Platnumz anasema kwamba amemshinda vitu vingi sana. Kwanza kabisa amemshinda mafanikio, lakini pia amemshinda wanawake warembo ambao hadi sasa hivi ametembea nao. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz amejisifia, na hapa ndio point ambayo tutaikomalia zaidi kwenye hii habari. Sasa hapa msanii Diamond Platnumz amesema nadhani unalijua hata la Amina. Diamond Platnumz anamuuliza Ali Kiba kwamba nadhani kwamba ameshasikia taarifa zake yeye pamoja na Amina kwamba Diamond Platnumz tayari ameshawahi kutembea na Bi Amina. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz ameongea na watu wengi wanasema jamani, hili ni jambo ambalo hatukutarajia kabisa, kwa sababu siku zote hatujawahi kusikia skendo yoyote kuhusiana na Bi Amina pamoja na Diamond Platnumz. Kumbe tayari Diamond Platnumz na Bi Amina wameshatembea. Sasa hatujajua ni lini, kwa sababu hizi taarifa zimeanza kusikika jana. Sasa bado hatujajua kwamba issue ya Bi Amina pamoja na Diamond Platnumz ilikuwa ni kabla ya Bi Amina kuolewa na Ali Kiba au baada ya Bi Amina kuolewa na Ali Kiba. Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja ana hamu sana kulijua, kwa sababu hatukutegemea. Na of course kama unamjua Bi Amina ni mtu ambaye anaonekana hana mambo mengi, ni mtu ambaye anaonekana asingeweza kudate na mtu kama Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo, kumbe pale Diamond Platnumz ameshapita. Sasa kiukweli kabisa Ali Kiba sidhani kama atakuwa ni mtu mwenye furaha akiona mambo kama haya, akiona kwamba mke wake, mama watoto wake ametembea na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja hajafurahia, kwa sababu kiukweli kabisa kwenye ugomvi familia ikiingizwa inakuwa ni jambo serious sana, na hapa hatujamuona tena Ali Kiba akijibu, na hata akijibu hatujajua atajibu nini exactly, kwa sababu hilo ni jambo ambalo lazima litakuwa limemuumiza sana Ali Kiba. Basi hapo chini bwana, tukutane na utaweza kuniambia kwamba unahisi ni kweli Diamond Platnumz ameweza kutembea na Bi Amina, na unahisi ilikuwa ni kabla ya harusi ya Bi Amina au baada ya harusi ya Bi Amina. Tukutane hapo chini kwa pamoja na tukachati mambo mawili matatu. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.